Yes, bwana hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa umejiunga kwa mwanafamilia ama umejiunga kuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa ambao watakuwa wanapata video zetu mara tu tutapokuwa tumeziposti kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Yes, moja ya taarifa ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari ni taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Yanga kufunga safari kuelekea nchini Sudani kwa ajili ya mechi ya marudiano kati ya yeye Yanga dhidi ya AL HILAL. Studio tupo na mchambuzi wa mpira ambapo tunakwenda kuangalia safari nzima ya Yanga na adhima nzima ya Yanga na nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye ardhi ya Sudani kwa mchezo wa marudiano, mchezo wa Yanga. Bwana, inakuwaje?
Safi, vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Bwana, una taarifa kwamba klabu ya Yanga leo imefunga safari kuelekea nchini Sudan. Na unaitazamaje safari hii? Je, kuna mafanikio yote klabu ya Yanga wanakwenda kuipata ama ndo vile tu kwamba wanakwenda kukamilisha ratiba ya CAF?
Mafanikio yapo. Kwani wanaenda kushiriki michuano mikubwa barani Afrika. Yaani ni michuano mikubwa, na napozungumza neno kubwa, yani ni michuano mikubwa kweli kweli. Kwa hiyo ni chachu yao kufunga safari na kwenda, na nia yao au nia na madhumuni kwenda kushinda na si kwenda kufanya mambo mengine, si kwenda kushiriki. Umeona, nia na madhumuni ya wao ni kushinda na si jambo jingine.
Maneno ya washabiki wengi sana ambao wapo tofauti na Yanga wanaamini kwamba Yanga wameshamaliza mwendo, kwa maana kwamba hawawezi kwenda kupata chochote kule wanapokwenda Sudan, kwa maana kwamba wanakwenda tu kukamilisha ratiba yao. Hii imekaaje kwa upande wako?
Mashabiki wa hivyo wapo. Unajua kwenye safari ya mafanikio changamoto huwa hazikosekani, na hakuna mafanikio yanayokuja haraka. Kuna changamoto lazima utapitia, kuna ugumu fulani utaupata in order to kufika katika safari yako ya mafanikio. Kwa hiyo watu kama hao wapo ili kuweza kufika mbali kwa timu au kwa mtu binafsi. Kwa watu kama hao lazima wawepo. Wapo watu ambao watakukriticize, wapo watu ambao watakutia moyo katika safari yako ya mafanikio. Changamoto zipo. Kwa hiyo cha kufanya wachezaji wasivunjike moyo, wasisikilize maneno ya mashabiki, bali cha kufanya wao ni kwenda kupambana, kwenda kucheza mchezo kwa ari kubwa kwamba wanahitaji kuingia group stage ya Champions League.
Mchezo wa kwanza ulimalizika kwa matokeo ya goli 1-1, kwa maana kwamba Yanga aliweza kuruhusu suluhu dhidi ya Sudan. Kwa maana hiyo kwamba kiaggregate inasomeka mpaka sasa kwamba kuna tofauti ya goli moja. It means Yanga wana goli moja, Sudan wana magoli mawili kwa sababu walikuwa ugenini. Unahisi pressure ya wachezaji ipo vipi katika kupunguza ule mlima uliopo kwenye magoli 2-1?
Of course pressure ni kubwa sana. Pressure ni kubwa, tena pressure ni kubwa sana kwa sababu unapocheza mechi kubwa kama zile za mashindano za home and away, inakuwa kukiruhusu goli wewe ukiwa huko nyumbani, basi inakupa wewe mtihani mkubwa sana na wewe unapokuwa ugenini. Ni heri uanzie ugenini kwa kiasi fulani itakuwa inakusaidia kwa sababu utakuwa unapambana usifungwe, au unapambana walau na wewe upate lile goli moja. Umeona bana? Kwa hiyo ili kule linakuwa linakubeba unaporudi nyumbani kwako. Kwa Yanga kuruhusu goli ni sawa, walizidiwa kimchezo, wamezidiwa mbinu, wameweza kusawazisha AL HILAL. Na kinachotakiwa cha kufanya ni Yanga kuangalia walikosea wapi mpaka waweza kuruhusu goli, ili makosa yale wayasahihishe, wasiruhusu tena goli, bali wayasahihishe na waongeze tena goli wapate ushindi. Na pia wamejua madhaifu ya AL HILAL, mimi na imani na hilo. Kwa hiyo watumie madhaifu ya AL HILAL kuweza kupata wao manufaa.
Ni siku mbili kabla ya leo kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zinasema kwamba Mechi ya marudiano kati ya Yanga dhidi ya AL HILAL haiwezi kuoneshwa kwa maana kwamba SUDAN wa wenyewe AL HILAL waligoma mechi hiyo kuoneshwa. Sasa unaitazamaje hii kauli, kwa maana kwamba ilikwenda baadaye wakasema kwamba wameruhusu baada ya watu kutia pesa, na ilisemekana kwamba hata mabosi wa Azam TV walitaka watie zaidi ya milioni 200, sio bilioni 200, lakini wapi wakakataa, na baadaye zikaja taarifa kwamba imeruhusiwa mechi hiyo kuoneshwa. Je, unahisi kitu gani ambacho kilisababisha wao wakatae kuoneshwa hiyo mechi? Ndio zile figisu figisu wanazodai, hujuma za pana pale, au kulikuwa kuna sababu kubwa za kibiashara?
Hapana, unajua zile nchi bana, nchi za hususan za Kiarabu, kuna muda wanakuwa na imani sana na dini, kwamba wanaweka sana dini mbele, umeona bana. Kwa hiyo yawezekana kwa uono wao wanaposema kwamba mechi haionyeshwi, basi mawili, figisu ili kuweza kukutoeni mchezoni, kwa sababu mnakwenda kule sio wote mashabiki wote wataweza kusafiri na nyinyi kuja kuwashangilia. Wengine watabaki huku, sawa, kuweza kushangilia. Kwa hiyo mnakuwa mnajua kwamba tunaenda, lakini tumebeba roho za watu wengi wanatuangalia sisi, kwa hiyo tusiwaangushe. Tofauti na kusikiliza. Unajua mpira ukiwa unausikiliza na mpira ukienda kuangalia ni vitu viwili tofauti. Kwenye kusikiliza mbwembwe zinakuwa nyingi, lakini ukienda kuangalia unakuwa unaona kabisa kwamba alikosea wapi, ilikuwaje. Kwa hiyo ile kutangazwa kwamba mechi haitoonyeshwa ile iliwakata sana, iliwakata mno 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 mno. Lakini all in all wameruhusu. Iko ni jambo cha kushukuru Mungu, na mashabiki wako pamoja nao, wasikate tamaa. Kila kitu kipo katika mstari wake.
Lakini wachezaji wao kazi yao ni kucheza na watazamaji kazi yao ni vile kutazama sambamba na kushangilia. Kitendo cha wao kutangaza kusema kwamba mechi haioneshwi, baadaye kusema mechi inaoneshwa, kama ni hujuma kweli, unahisi wachezaji wanaathirika kiasi gani, au kwa nini wao wanaathirika ili hali kwamba wao ni wachezaji na sio watazamaji?
Wachezaji kuathirika lazima waathirike unaposikia kwamba figisu au unaposikia mechi haionyeshwi, kwa sababu narudia tena, sio wote watakwenda uwanjani, hususani katika mechi hizi za kimataifa. Mtu anatoka unaenda labda Angola huko, sio wote wataenda Angola, unajua. Lakini wao wanategemea au wana mategemeo kwamba hao waliokuwa nyumbani pia wanatushangilia sana, ingawaje hawajafika uwanjani. Kwa hiyo tusiwaangushe, kwa sababu wanaobaki nyumbani ni wengi kuliko hao waliokuja wapi? Angola. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo wao lazima wachanganye kisaikolojia, na ukizingatia kwamba wanajazwa maneno kwamba timu za Kiarabu zina figisu, wana fitina fitina nyingi, mali tu hiyo yote ni kuwatoa mchezoni. Lakini inatakiwa wataalamu wa saikolojia watulie na wachezaji, watulize vichwa vyao kwamba wasipagawishwe na zile fitina zao, yani wasitoke katika mchezo, wawe akili yao mawazo yao ni katika mechi ambayo iko mbele yao.
Hebu tumalize na hii. Kwa uzoefu sambamba na umakini wa kocha Nabi Nasri Nabi, unaamini kwamba anaweza kwenda kupindua meza, kubadilisha matokeo, kwa maana kwamba anaweza kwenda kumfunga goli zaidi ya 2 Msudani au AL HILAL?
Mpira ni dakika 90, na dakika 90 ndio mwamuzi wa mwisho, ndio hakimu wa mechi, dakika 90. Si refa, si wachezaji, si Mariele, si Makabi, si Abdulrahman Yusuf. Dakika 90 ndio mwamuzi wa mwisho, ndio hakimu wa mwisho. Kwa hiyo kikubwa hatuwezi kusema kwamba Nabi anaweza kaenda kushinda mechi. Unaweza kusema kaya ataenda kushinda mechi alafu asishinde. Bado utakuwa utakuwa kama una nani fulani. Kwa hapo tuweke kwamba Nabi kama tulivyomzoea, watu wanamuita profesa, ni mtu wa mbinu, ni mtu yuko ana technique sana. Basi aweze kuzitumia technique zake vizuri ili kuweza kushinda mbinu za Ibenge. Ibenge anafahamika ni mtu anapenda mpira wa spidi, anapenda mechi ya ushindani, kukimbizana. Lakini Nabi aende pale atulize pressure, awaheshimu AL HILAL kwani wako nyumbani, yeye aende kama underdog.